Sanaa ya uchekeshaji au sanaa ya ucheshi kwa nchini kwetu imekuwa kwa miaka mingi sana, lakini kwa mwaka huu imepewa thamani kubwa zaidi na zaidi. Tumepokea tuzo za ucheshi, tuzo za comedy kwa mara ya kwanza nchini kwetu, lakini pia wasanii wetu ni wabunifu sana, wanafanya vitu vingi vingi ili mradi mkono uende kinywani bana. So leo niko na my brother Mtanga. Yes, Mtanga ni mwanamuziki sasa hivi, ni mwigizaji, ni mwanamuziki, ni mcheshi pia. So niko naye hapa, nataka tupige naye story kwa heshima yake kwenye game tangu awepo, kwa nini sasa hivi kahamia kwenye muziki pia. Na hajaanza sasa hivi actually, ameanza zamani, lakini ametoa ngoma ya singeli pia. So nataka tupige naye story, ana uongozi bana, sasa hivi ana manager wake. So
Okay, tuenzetu.
my brother Mtanga, kwema?
Da, kwema sana, hakuna vita. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na tunashukuru wazazi wetu kutuzaa katika nchi yenye amani kama hii. Kwa hiyo ni kwema tu, wala hakuna katatizo.
Oh yeah. Unaendeleaje?
Bwana, ninavyoendelea kama unavyoniona sasa hivi. Sijui hapa kikubwa kilichoendelea, unaona sikio, pua au nini, lakini ndio kama hivyo unavyoniona.
Lakini wewe unaendelea hivyo.
Mimi naendelea, naendelea.
Karibu sana mara ya kwanza Rick Media, right?
Kwa kweli nafurahi na nimefurahia utaratibu wenu, mmenipokea vizuri, nimejisikia kama niko nyumbani. Rick Media kweli media ya watu, tunaifurahia kwa kweli. Naipa 5. Inakwenda na mama.
Hivi huu ni mwaka wangapi kwako ukiwa kwenye sanaa, kama unaigiza, unachekesha, unaimba? Ni mwaka wangapi jumla?
Kwa miaka hapo kwa kweli hata kalkuleta yenyewe inaweza ikapiga hesabu mpaka ikazimia. Lakini ni muda mrefu niko kwenye game hii toka niko shule ya msingi huko. Ndio hivi vivi vituko vituko nini nini, kipindi kile utambui kwamba we ni nani, utakuwa nani, ni mchekeshaji au yani we vituko vituko tu, maisha yanakwenda mpaka leo hii.
Sawa.
Sijawahi kutoka nje ya staili hiyo ya maisha.
Okay. Hivi unajua mi tangu nakuwa na kusikia wanakuita Mtanga, ni kwamba ni mtu wa Tanga au jina lako la ukoo ndo Mtanga?
Mimi ni mtu wa Tanga, nimezaliwa Tanga, Pangani Sakura kijiji kinaitwa. Lakini nilimalizia shule huku Dar es Salaam. Sasa nilivyohamishwa kutoka kule kuja huku shule ya msingi Magomeni Turiani. Wale watoto wa pale nilikutana nao kipindi kile, sasa hivi ni wazee wenzangu. Tulikuwa tu wananiita Mtanga, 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 Mtanga.
Kwa sababu ulikuwa unaongea lafudhi ya Kitanga.
Kwa sababu naongea lafuzi ile, lafuzi ya Kitanga, wakawa wananiita Mtanga, Mtanga. Basi hilo jina likaenda hivyo mpaka naenda Tanzania, ndio hivyo hivyo mpaka mitaani, ndio hivyo hivyo. Mpaka naingia kwenye game nimeingia na hilo jina. Kwa hiyo
Na ukalipenda sasa likawa limekustick.
huwezi kulikwepa. Mwananchi akikupa jina ni kama vile mwalimu. Unajua shuleni ukienda walimu wote wana majina yao ya ovyo ovyo kwa wanafunzi.
Wanakuita. Kuna mwingine anakuita jina la ukoo, mwingine jina.
Yaani walimu wale, mwalimu watoto wadogo wale wanafunzi wanakuita jina wewe ulijui. Kuna mwalimu mule na wengine anaitwa Chogochemba, wengine hivi, yani majina ya ovyo ovyo lakini wanayajua wanafunzi tu. Kwa hiyo mimi nilivyopewa na wale watu au wananchi sikuweza kulikwepa kwa sababu wameshaamua Mtanga, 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 nikaingia nalo hadi kwenye game hivyo hivyo Mtanga, Mtanga.
Kwa jina kamili ni nani?
Mimi kwa jina kamili naitwa Hamisi Bakari Changare. Ni mtoto wa mzee Changare.
Pale Tanga sasa.
Sakura Pangani Tanga kwa kina Aweso yule, mheshimiwa yule ni mdogo wangu, kazaliwa kijiji kimoja na mimi.
Waziri wa maji. Kweli? Wow.
Usione ana kitabu mimi sina, ni majukumu tu ya duniani humu, lakini ni mdogo wangu.
Mmewahi kukutana na Mheshimiwa Aweso?
Sio tumewahi kukutana, nimemlea, sema kwa kuwa yuko serikalini
Yani hapa alivyokuja hapa na uongozi wake.
tunakuta hadi kuwa naanza harakati tuko wote mpaka leo tuko wote hivyo, maisha yanakwenda.
Na mpaka sasa hivi nyumbani wanakuita Mtanga pia bila shaka.
Yaani yeye ananiita Mtanga, nyumbani wananiita Mtanga. Jina hili la Hamisi hili limetoweka kabisa, limetoweka, kabaki nalo Hamisi Mwinjuma tu.
Shaondoka.
Kwangu huko lishatoweka.
Hata yeye hajabaki nao. Si mwana FA?
Sasa kile cheo alichonacho huwezi kumuita Mheshimiwa Mwana FA, lazima useme Mheshimiwa Hamisi. Umeona.
Mashallah, mashallah.
Mkija kwenye masiara ndo mtaitana Mwana FA nini nini.
Okay. Mtanga, mara nyingi watu wamekuwa wakihusianisha jina la Mtanga na Bambo, yani kama wanaweka sawa. Yani ni collab ambayo ipo miaka na miaka.
Korabo.
Hii collab yenu bado ipo au maana sasa hivi naona media tu unafanya mwenyewe na nini, au tunaendelea kuendeleza nguvu zetu za kila mmoja kwa upande wake?
Bidi hatua hii inategemea na kazi gani umefanya, umeona. Hii hapa nimekuja kwanza kuwakilisha na yeye yupo katika hizi tuzo za TCA, Tanzania Comedy Awards. Kuna korabo moja pale tuko wote tumechaguliwa kwenye kipengele hichi.
Which is nawaona kabisa mkishinda.
Alafu hicho Mungu atujalie tushinde tu.
Inshallah.
Hata wadogo zetu tunaogombea na nyinyi, hebu tuombeni dua tushinde sisi. Kwa hiyo kuna collaboration ya Bambo na mimi inaitwa The Legends Duo Umeona, of the year. Tuko mimi na Bambo, ambapo ukitaka kutupigia kakura ni unaingia kwenye namba ya Voda au namba ya simu 0760 200 999. Pale unaingia unaenda kwenye WhatsApp. WhatsApp pale ukibonyeza tu inaanza kukuelekeza, unaandika neno hello. Ukiandika neno hello inakuja sasa pale mtiririko wa kupiga kura pale, unaambiwa kodi au nini, sio kodi ya nyumba, kodi yani namba yetu. Mule wanatumia kodi. Ukibonyeza pale inakwambia andika kodi. Na sasa kodi yetu mimi na Bambo ni TCA 057. Unatuchagua pale collaboration bora.
Itabidi nikapige.
Collaboration bora kabisa ya miaka mingi, miaka nenda rudi.
To be honest ni the best, lakini sio kwamba kwa sababu unaomba kura ni the best kweli.
Iko vizuri kwa sababu tunaona mapokeo yake kabla kuja hata mwenye wazo la tuzo Ommy Dimpoz hajawaza tayari zilikuwa zinatembea, mwenye mchongo wake mjini hapa.
Mwenye mchongo.
Ommy Dimpoz ana mchongo wake mjini huu. Zilikuwa zipo hiyo collaboration ipo. Hata Ommy Dimpoz mwenyewe anajua kabla hatujaanza haijaanzishwa tunzo alikuwa anatuona tuko pamoja tunapiga hivyo vitu.
Hizi tuzo wakati zinakuja niliona excitement ya ma legend ambao mmekuwa mkifanya kazi kwa muda mrefu. Siku ya tuzo uzuri na mimi nilikuwepo usiku ule, niliona jinsi ulivyofurahi, Kingwendu, Bambo, Joti, wote mlikuwepo pale. Hii ilikuwa inakupa tafsiri gani wewe kuambiwa kwamba comedy inakuja kuheshimishwa sasa, inaletewa tuzo zake binafsi?
Kwa kweli tuliona taswira ya mbali, ukiangalia Ommy Dimpoz yani unaona da singezaliwa yeye, sijui kama wazo hili lingekuja miaka hii.
Joti alisema analo.
Alikuwa nalo kachelewa. Sasa unalo umeweka kwenye shati, mwenzako kalitoa kwenye shati kalipeleka duniani huko. Umeona? Kwa hiyo Ommy Dimpoz yani Mungu alimleta kwa kuja kukomboa makomedian. Kwa kuwa hata mwenyewe siku ile ulikuwa unamwona anasema yeye wakati anaumwa kitu kilichokuwa kinamliwaza ni comedy za kibongo, na nadhani sisi wenyewe pia comedy zetu kazifurahia sana.
Comedy.
Kwa hiyo niliona kama vile ukombozi fulani unakuja, afu umekuja kipindi kizuri, kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Kwa hiyo makomedian umeona tuko pamoja na mama, na imekuja comedy Tanzania Comedy Awards, kipindi kizuri tunakifurahia, bado tuko hai. Kuna wenzetu washatangulia mbele za haki, lakini sisi Mungu katujalia tunaliona hilo tukio toka dunia kuumbwa, ndio kwa mara ya kwanza linafanyika Tanzania.
Nilimwona Kingwendu ndo aliwawakilisha pale ma legend, akatoa speech yake na akakugusia wewe kwamba mtu kama Mtanga ukimpa milioni 30 sasa hivi, yani unamshtua wewe, ukainuka ukasema mimi ndazimia hapo nikizipata.
Ni kweli.
Ile ilikuwa ina tafsiri gani Mtanga?
Tushazoea vishoo vyetu wenyewe, laki, 200,000, 50,000, 500,000, milioni, unarudi nyumbani siku unachinja hadi kuku. Sasa leo mtu anakuletea furushi la milioni 30, ndio nikashauri bora kama unatupelekea nimeshinda mimi milioni 30, waje na dokta na ambulance. Umeona litakalotokea at least watu wa afya wapo pale.
Kwa sababu utazimia.
Ukija kuzinduka hospitalini wasikwambie kwanza, wakae hata wiki mbili tatu, ukiuliza kuna nini, ha bwana nyinyi acheni tu, wanizungushe zungushe.
Unapewa mzigo kidogo kidogo.
Kidogo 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 ile mpaka mbona mnanipa hela tu? Wala ulishinda kipindi kile kidogo, labda unaweza ukawa na stamina.
Yeah.
Kwa ni kitu kizuri, kitu kizuri kimekuja na tunamwomba Mungu tushinde tu, tuchukue ma legend wenzangu, nawaomba nawaombea na mimi mwenyewe najiombea.
Oh yeah. Muondoke na kitita cha pesa.
Kwa sababu kuna tunzo pale wametuweka ma legend watupu pale.
Kwa mnachuana wenyewe kwa wenyewe.
Legend of the year pale umeona, ni hiyo mimi nipo na kodi yangu pale ni TCA 025.
Ambapo hapo unasimama peke yako, sina Bambo.
Hapo peke yangu, peke yangu, na Bambo mwenyewe anasimama peke yake huko, sijui na Kingwendu anasimama peke yake pale wote, Joti peke yake wanasimama huko pale.
Na Bambo naye yupo. Mbebe. Joti. Na unajiona kuwazidi hapo.
Mimi nawazidi nawazidi kwa kweli, na wenyewe wanajua kaka jamaa kanatuzidi.
Mashallah. Mtanga, niambie, namna ambavyo unazungumzia hii milioni 30, ni namna ambavyo wamewaheshimisha, lakini kwa sisi kwa picha ya nje tunaona mna deserve hiyo milioni 30 na zaidi. Hii tafsiri yake ni kwamba mmekuwa mkinyonywa kwenye ufanyaji wenu wa kazi au ni nyinyi hamjajipa thamani? Tafsiri yake ni nini mpaka leo hii Mtanga ni legend, lakini anaona kama milioni 30 ni kubwa sana?
Milioni 30 sio kwamba naona ni kubwa, ni kubwa. Tena kubwa, andika kwa herufi kubwa kabisa. Sisi tulianzia sanaa hii kulikuwa hakuna malipo.
Ilikuwa shukurani ubwabwa, unakula ubwabwa wako, pilau nzuri pale, ukirudi mtaani watu wanashangilia, tumekusikia leo unafanya vizuri. Hivyo tulianzia huko, kulikuwa hakuna hata shilingi 100. Sasa inapokuja kuanza milioni 30 naye mchekeshaji anaikamata, ni kitu cha kushukuru.
Tena kwa pamoja.
Kwa pamoja, sio ile umeenda Mwanza umepata 100,000, umerudi sijui Shinyanga umepata 20,000. Hiyo unaletewa furushi lako na mwenye mchongo wake umedimpo ki linawekwa kwenye meza pale.
Na
Ndio maana tukasema hii itasababisha wazee hawa kufariki kabla wakati wake. Muwaletee hela zao kwa mpangilio, mje na madokta, ambulance, kwa sababu sisi hatujawahi kukamata milioni 30 kwa pamoja kwa kazi ipi?
Sahihi, sahihi.
Kazi kubwa zipo tulizofanya, lakini ilikuwa kipindi kile tunapasua miti, tunapasua misitu ili mradi watu wapate njia, hichi kitu kije kionekane duniani huko. Na kweli sasa hivi kimeanza kushikiliwa na serikali kama hivi ya Mama Samia, imethaminisha makomediani wawe na tunzo yao. Ni kitu cha kukifurahia.
Kwa hiyo hakuna kusema kwamba labda mlinyonywa au nini, ni wakati.
Ilikuwa wakati sahihi ni wakati wa Mungu, ndio huu hapa sasa hivi. Kipindi kile kwanza promoter mwenyewe, promoter simu beti anakuomba wewe msanii. Unafika hafu ndo anakupeleka mkoani. Umeona? Yaani mnaenda bwana naomba beti.
Unaweza ukamaliza show usimpate kabisa.
Watu washaachwa Musoma wapi? Sio kwamba promoter anapenda kukukimbia msanii. Promoter hela hana. Promoter anavuta sigara na kuomba.
Wewe pia umewahi kukimbiwa na promoter?
Mimi nishawahi kukimbiwa.
Ilikuwaje hiyo?
Promoter tukaja kaangalia ukumbini pale, bwana wewe umekula? Tumekula. Wewe walete chakula au mnaletewa chakula mnakula. Umeona akapiga piga pale kachungulia, lakini tulishaanza naye muda mrefu, tumezunguka sasa inaonekana ile gharama zimemuishia. Alichokikusanya pale na simu yake akaja akampa msanii, hebu nishikie kwanza kidogo, naenda hivi kidogo mwaumu, nichajie hapo.
Pesa na simu.
Kashakusanya getini, kakusanya fuko lake kalificha nje. Kaja ndani kuwapa imani kule, bwana hebu ni simu ya kitochi.
Akaacha simu.
Kipindi kile kuna simu wanaziita msanii gani, TID zile zimekaa hivi.
Siemens sisi.
Ziko za kidole hivi, akaichomeka pale. Kumbe ile simu shilingi 15,000, yeye tayari kashachukua pale karibuni milioni 2.
Philips.
Akaona hawa mimi nawaacha kwa design hii. Watauza simu, watapata nauli za kurudia kwao. Akachomeka simu kwenye chaji. Fya! Ukipiga inaita hapo. Ukimwangalia ukumbini umuoni. Alafu mkawaacha hotelini. Umeona sasa?
Na ulikuwa na nani?
Tulikuwa wengi wengi tu, sio vizuri kuwataja, lakini tulikuwa wengi wengi tu.
Mlidhulumiwa wote. Okay.
Alitupiga, alituaje.
Okay.
Ikabidi tuuze simu ile, tukagawana shilingi ngapi ngapi. Tukatokea kwenye stendi ya basi pale, bwana jamani iko hivi hivi hivi. Haya basi tukawa tunachukuliwa wachache wachache kama mmoja wawili, mnakaa kwenye bonnet lile la dereva. Mnaondoka mpaka tumeisha. Hiyo zamani ilikuwa ndio hivyo, mpambano ulikuwa mpambano kweli. Sasa hivi ukiongea tu kwenye simu dunia nzima inajua fulani kadhulumiwa.
Lakini kizuri ni kwamba zamani hakuna wa kuwapiga picha labda posti mtandaoni kwamba oneni masuperstar wenu.
Na wangekuwa wanatupiga picha wangefaidi kweli. Kwanza ukitukuta kwenye kula enzi hizo ugali ndio umepikwa na promoter kutoka kwa mkeo unaletwa hotelini kule. Yaani mko hotelini lakini chakula kinatoka nyumbani kwa promoter. Umeona unawekwa pale ugali na midagaa, mipilipili mnagombania pale. Maisha yametoka mbali. Sasa hivi tena unafurahia kabisa.
Na mlikuwa mnaondoka wasanii wengi wengi?
Wakati mwingine unakuta wasanii wa Bongo Fleva kipindi kile wale wa enzi zile wao wanapandishwa mabasi. Nyinyi mnaambiwa comedian tangulieni pale Kigogo kuna mafuso yanaelekea Iringa, Mwanza, wapi, mnawekwa kule nyuma na viti, makochi, linafungwa geti kama Wasomali.
Watu wanawahama wale.
Mnaenda kupiga show hapo juu, mnaenda kupiga show Mwanza, Mwanza. Ikifika sehemu unasikia koko linafunguliwa, haya mkeni mkanywe chai, mnateremka. Hapa wapi unauliza? Hapa bwana tuko sehemu fulani. Ndio mnaenda kwenye show hapo wasanii hao. Wale wenzenu wa Bongo Fleva washatangulia na mabasi. Kipindi kile mabasi ndio kitu kikubwa sana ukipanda.
Ndo ndege kipindi hicho.
Kwa hiyo tumetoka nao sana huko mpaka leo inakuja kutokea kwenye tunzo, ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Kwa kweli. Nimependa utaratibu wako wa sasa hivi. Sasa hivi una manager wewe, my brother Abbas.
Kuna manager wawili. Maona kuna Oscar Magoa, huyu ni meneja wa zile Mtanga Comedy zote zile YouTube sijui wapi ehe.
Okay.
Alafu kuna Abbas Pira, yeye ni mwanaharakati mwenzangu kwenye mambo ya media kama hizi, TV interview zote zile ehe, tunakuwa tuko pamoja.
So Abbas Pila ndo huyu, si ndio?
Abbas Pira huyu hapa jamaa alojificha.
Ni msanii au ni?
Yeye ni comedian mwenzetu. Alafu ni rapa.
Sasogee na watu wamuone.
Njoo njoo basi bwana. Njoo.
So niambie, una management sasa hivi. Wewe unafanya kazi na Bambo pia, lakini pia unafanya kazi mwenyewe.
Na Bambo
Hizi management zako kama unavyosema una Oscar Magoha Pamoja na Abbas Pila.
Abbas Pila yeye ni mtu wa kwenye mitandao, vyombo vya habari, vitu mahojiano kama haya sikawatafuta yeye. Ndio tunavyokwenda hiyo.
Alafu yule ana manage account zake.
Yule akaunti zote za YouTube, Mtanga Comedy na mambo mengine madogo madogo, filamu nini, yeye yuko. Yaani yule ndio Mtanga Comedy mwenyewe.
Ilifika point gani mpaka ukasema mimi nahitaji mtu wa kunishika mkono kwenye haya mambo?
Unajua njaa ikiuma lazima utatafuta jinsi gani ule. Yaani dunia ilivyokwenda sasa hivi, vitu vyote huwezi kuhold mwenyewe. Vitu vyote huwezi kuvifanya wewe mwenyewe, na ukiangalia wanaoendelea kama wadogo zetu kwenye Bongo Fleva, wengi wamezungukwa na wasaidizi. Wako pembeni yao mameneja, wakina Chino Wanamani, siku ile tulikuwa wote uliona mameneja yake, mdogo wangu wa damu yule.
Mdogo wako yule.
Kwa hiyo unakuta dunia sasa hivi inahitaji hivyo vitu. Umeona, kwa sababu sisi hatukusoma mambo ya mitandao, ilikuwa haipo.
Huwezi bishana naye. Sawa.
Wamekuja vizazi vinajua hivyo vitu, jinsi ya kupeleka mjini, kurudisha sijui kijijini, wapi, wenyewe na misemo yao mule. Viral sijui nini.
Kupeleka mjini na kurudisha kijijini.
Wana misemo yao. Kwa hiyo unatafuta kijana anayeendana na kasi ya hii dunia, unakuwa naye, mnafanya kazi zenu, maisha yanakwenda.
Sawa. So Abbas Pila yeye kama ukiwa na media tour hivi.
Interviews ya media tour kama hizi ninazofanya, na yeye anahusika.
Okay. Sawa. Sasa hivi umehamia kwenye muziki. Nakumbuka siku ile tulivyokutana nyumbani kwa Chino Kid, uliniambia kwamba na wewe unakuja na ngoma yako na utafanya pale kwa Chino ngoma na nini.
Chino alinipa zawadi ya ngoma moja ambayo kutokana na kamuda tu, kwa sababu na yeye Chino sasa hivi yuko juu, muda wote yuko busy katika kazi. Kwa hiyo akitulia tu tutapiga ngoma moja na yeye pale. Lakini kwa sasa nina singeli ambayo nilikwambia siku ile nitakuja na kajimbo nimeimba na mdogo wangu.
Ndio huyo hapa.
Yeye anaitwa Liza. Liza.
Wait, what? Liza si producer wa Diamond.
Liza. Yule ayo Liza, huyu Liza. Yule lazima kwanza ulinge kwenye kumtaja kwake.
Njoo kwanza kidogo.
Karibu karibu stars, karibu.
Ah, no, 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 kaa hapo hapo. Huyu aje tu kwa hapa. Hata akisimama tu hapo.
Sogeza kaketi.
No, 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 asimame tu hapo. So Liza, uko poa ndugu yangu?
Huyu ni Liza sasa.
Yeah, niko poa.
Wewe ndio unaifanya ngoma za Diamond kwani?
Ah, hapana.
Wewe Liza vipi? Anaimba?
Yaani yule anaitwa ayo Liza. Huyu hapa Liza. Umeona?
Ah, jina lako kabisa ni nani?
Ne mambo mawili tofauti.
Laizak.
Liza. Ah, kumbe ni jina lako kabisa.
Yeah, hilo ni jina langu Laizak.
Ni jina lake.
Ah. So huyu brother umeanza kufanya naye kazi lini?
Ah, brother nimeanza kufanya naye kazi muda kidogo, lakini hazikuwa official. Ila kwa sababu hii tunayofanya sasa hivi ni kubwa mno, tumeamua kuiweka dhahiri.
Wewe ni producer pia?
Hapana, mimi ni msanii wa kuimba.
Wa kuimba.
Yeah.
Unaimba singeli, kaswida, bongo flavor.
Mimi naimba Bongo Fleva, R&B na Singeli. Yeah.
Nani anipe kionjo cha wimbo wenu mpya kati ya?
Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe.
Nipe kionjo.
Okay. Unang'ang'ania da hapa da. Unang'ang'ania da hapa da, jiji linakukataa. Ona wenzako wanang'aa, ila kwako chaka umechaka. Mekapu zinakushuka, uchelewi dada hata ukikucha. Tena unakurupuka, rudi kwenu dada yangu likotoka. Kioleo na achika mikosi yo.
Wewe part yako ni ipi sasa?
Haya twende miko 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 siyo miko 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 siyo. Mimi nimekwenda umo.
Liza, asante my brother.
Okay, sawa.
So uko serious sasa hivi kufanya muziki in serious way?
Kwenye serious way siwezi, kwa sababu inabidi sasa ushindane na kina Diamond, Alikiba, kina nani. Mimi humu kwenye comedy ndio kwangu. Humu hata ngoma zangu zitakuwa zinaenda ki comedy comedy. Hata huyu mdogo wangu hapa aliyetoka Laiza, yeye anapiga kawaida, mimi natandika mimi napiga nanio comedy mle.
Yeye anapiga serious. Yeye anashindana na kina D-Voice.
Yeye vocal anayo, yeye vocal kwa sababu watu wa kusini wanaimba sana huko.
Kusini kwa kina Harmonize kule?
Huyu yuko Lindi. Anaanza ni huko huko wote ni yale yale, ni Dula kumuita Abdalla.
Ah, ni kule kule lakini. Hapo anafanana na Harmonize.
Watu wa kusini wanafanana kama Wachina. Si unawajua Makonde kama Wachina.
Nitie brother basi hapo.
Na kuna meneja wangu wa tours hizi, Abbas Pila.
Ndo sasa tuongee naye.
Bwana njoo.
Abasi sogea basi kidogo.
Sogea wakuone wa Tanzania bwana.
Niambie.
Huyu Marekani kakaa sana Uingereza.
Sasa mbona una vibe?
Mi nimeishi sana London na miaka mingi sasa
Kaa hivi uangalie kwenye nani, in English ni Swahili.
Ataongea Kiswahili.
Kiswahili.
ya nimeishi na
Unaona mwandishi umekwepa hiyo, unaona usije hapa kutoa jasho.
Ah, no, no, hata akiongea Kiingereza sawa.
nimeishi na watu tofauti, wa Jamaika, wa Marekani, wa Polish. Sasa kidogo napenda kupaa hivi.
Yaani hiyo ni nini? Unajificha watu wasikuone au ni?
Hakuna kigangster fulani hivi.
Kigangster. Watu wanaijua sura yako kweli?
Unaijua? Mimi zamani nilikuwa mchezaji mpira.
Wazazi wake si watu nao wanaijua.
Ah, no, no, no.
Na ni pia comedian, mimi ni mwanamuziki pia, ni mwanamuziki pia.
Mashabiki.
Ni mwanamuziki karapu huyo nini nyimbo
Yeah.
Ah.
anazo.
Yeah, mimi ni comedian pia ni mchambuzi wa michezo.
Mm.
Yeah.
Kacheza Chelsea.
Ah, Tanga naye anasherehesha.
Mwenyewe shahidi si huyu.
Kweli. Mimi nilikuwa nilifanya trial.
Umecheza Chelsea? Mm.
Mimi mtu wa Tanga, nilicheza Coast miaka ya nyuma, baadaye nikaenda London.
Mhm.
So pia ni nafanya uchambuzi wa mpira, pia ni comedian.
Mm.
Bahati nzuri nimefanya kazi na watu wengi, kina Juma Nature, J Mo, Jafarai, kina Mheshimiwa Temba, Samofi, Ben Selengo, Afande Sele, wote nimefanya nao kazi.
Mhm. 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 Okay.
Yeah.
So sasa hivi ni nini ambacho kimekuvutia kwa Mtanga?
Hao jamaa walichoniambia ni kama sababu mimi najua na waandishi wa habari wengi.
Mm.
Nimeenda mfanya interview media nyingi.
Mm.
Wakaniambia na Pira tusaidie, basi fresh.
Mm. Mhm.
Kama nani Ricky nilimpigia jana, bwana nataka interview ya Mtanga kwa sababu ya tuzo.
Mm. Mm.
Akaniambia sawa njoo kesho.
Mhm.
Basi ndio hivyo tu.
Oh, yeah.
Yeah.
Kitu kikubwa
Lakini mambo mengine pia yeah, naiki sawa.
Okay. Kitu kingine kikubwa ambacho ungependa kushare na watu kuhusiana na Mtanga since wewe ni manager wake kwenye haya mambo ambayo anayafanya.
Unajua Mtanga ni mtu ambaye wa siku nyingi.
Mhm.
Kipindi cha King Majuto, Pedeshe ile ziliua zile, unaona.
Ah, yeah. Mm.
Sasa ni mtu ambaye wa siku nyingi amefanya kazi na watu wengi, unaona.
Mm.
Na ana heshima kubwa pia, unaona.
Sahihi.
Yes, unaona. So atakiwa yani watu wampigie kura.
Oh, yeah.
Yes, labda hapo ndo mambo yatafunguka zaidi.
Oh, yeah.
Yeah.
Watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Abbas Pira.
Oh, okay.
Yeah.
Thank you so much.
Asante.
Mtanga, back to you.
Okay, asante sana.
Manager anajielezea, narudi kwako.
Baki tu huyo manake nini? Mimi. Okay.
Liza anapatikana hivyo hivyo mitandaoni Liza.
Laiza naye pia yuko kwenye mitandao ya kijamii, labda nimwite kidogo aje aitaje mwenyewe, au sio bwana?
Liza inaitwaje?
Samahani.
Inaitwaje kwani mitandao yake?
Ndio mwenyewe ataje hapa maana
Kwa kipaji kama wanataka kunipata unaandika ni Smart Liza YouTube, Instagram ni hivyo hivyo Smart Liza, mpaka TikTok napatikana Liza Isa kwa TikTok.
Mhm. Mhm. Oh yeah. Oh yeah. Asante sana.
Lakini pia nataka nimalizie kama juzi kwenye tuzo za Grammy, nafikiri alikuwa na Alicia Keys, au sio?
Mhm. Mhm.
Yeah, Alicia Keys alitaka kufanya kazi naye pia pamoja na 50 Cent.
Pamoja na kufanya kazi na Mtanga?
mbona kasura kamebadilika uamini?
Ah, no, no, no. Ah, nimeshtuka kwa sababu sijaiona hiyo habari.
Mbona umeshtuka?
Dunia kijiji wanaangalia komedi zetu na sasa hivi kuna yani niwe video mixing.
Iko anataka kufanya kazi kwa namna gani?
Ni mixing fixing.
Na hata
King.
Video king, king maana mambo ya Kiingereza tunadandia tu juu kwa juu tatu.
Manager niambie.
kweli?
Tuongee serious. Yani imekuwaje? Niambie utaratibu ambao labda walitaka wenyewe, ni kwamba umekutana nao wewe, wamewa DM, ni nini wamefanya?
Hapana, huyu jamaa si anafanya kazi na Bambo.
Mm.
Sasa Alicia Keys ana matatizo kidogo na mume wake.
Mm.
Sasa sikamkubali Bambo, kamkubali Mtanga. Ndio hivyo.
Yeyusho sana nyi washikaji.
Hamna, yani hiyo sema mambo mengine tuweke tu kwenye mfuko.
Hata rais wa Burkina Faso
Mm.
Traore Ibrahim Traore
amemkubali Mtanga.
Ah, tuheshimu vyeo vya watu jamani.
ameni DM kunipongeza kazi zangu na
Wewe unasimamia akaunti zako?
sasa baadhi nasimamia kama Instagram nasimamia mwenyewe, YouTube na hizo nyingine ndio anasimamia yule meneja nani kule Magoha.
Mhm. Magoa. Okay. Mtanga niliona kuna kipindi fulani Bambo alitrend kwa kuwa anamzungumzia Diamond and all that, lakini wewe sikukuona kwenye zile clip za Bambo, kilikuwa ni kipindi chake cha kutrend actually. Ndo kwani kuna shido and all that.
Ndio.
Kuna namna huwa mnakaa labda mnaanza kujadiliana kuhusiana na wasanii wa Bongo Fleva?
Hapana, ile nilikuwa ni wenyewe tu walipishana Viswahili na Diamond sijui maona sasa mimi nikawa sitaki kuiingilia.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaiacha kama ilivyo.
Mhm.
Kwa hiyo imeenda kama ilivyo na ndivyo ilivyo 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 hivyo hivyo.
Mm. Iache hivyo hivyo.
Lakini sio kwamba walikaa wakapanga, hapana.
Mm. Mhm. Ya, nyinyi labda kuna namna huwa, kwa mfano kama hapa ulivyosema ni machungu, umeongea kwa uchungu kwamba sisi tulikuwa tunapandishwa mafuso, watu wa Bongo Flava wanapandishwa mabasi.
Fuso tulikuwa mabasi.
Kuna namna fulani ni kama thamani yenu walikuwa wanaishusha, na hata alichokuwa nakisema Bambo ni kwamba kwenye show yeye alikuwa hapewi kipaumbele, alikuwa kama anawekwa pembeni, wakina Diamond ndo wanapewa kipaumbele kama wasanii. So kuna muda wewe na Bambo labda huwa mnakaa hivi, ndugu yangu, hawa wasanii mbona kama wanaheshimiwa kuliko sisi?
Sasa wewe fikiria kama mtu wa kawaida anaona hilo, wewe mwenyewe muhusika unaofanywa hivyo, si lazima nawe utakuwa unalijadili. Kwa hiyo ni vitu vinavyotokea, ila kwa sasa hivi kuelekea hii tunzo za Tanzania Comedy Awards watatuheshimu. Lakini wapo Bongo Fleva ambao tunaishi nao vizuri tu. Wakina Chino Wanamani, wakina huyo Harmonize, hata Diamond mwenyewe tunaishi naye vizuri, Alikiba mzee wa kucheka yule, wote tunaishi vizuri tu.
Hawana shida na mtu.
Kikubwa tuangalie tu tunzo wanichague. Wanipigie kura.
Oh, yeah. Okay.
TCA 025 unamchagua Mtanga.
Wakumbushe, wakumbushe.
Yani unachukua simu yako, kuna namba ya 0760
Tumeiandika kwenye WhatsApp yako, I mean Instagram.
kwenye matangazo yapo. Kwa hiyo wao kodi namba zetu ya kwangu peke yangu ni TCA 025. Alafu ya kolabo ya Mina Bambo ni TCA 057. Hizo utakuwa umetupigia kura wazee wako.
Umeingia vipengele viwili tu.
Viwili tu, viwili tu.
Oh, mashallah.
Kwa sababu tunzo zenyewe unajua sasa hivi hii dunia sio ya kwetu, sisi tunadandia dandia.
Huwezi kosa. Alafu pia ndo zinaanza.
Alafu ndio mara ya kwanza huwezi kuikosoa. Hata wasingeniweka kwenye kipengele chochote ningesupport.
Unaelewa, unaelewa.
Kwa kuwa lengo ni comedy kwamba ikae tinga wake.
Yeah, sahi, sahi.
Ndio tunakuelekea huko.
Okay. Ommy Dimpoz umeweka naye hivi one to one labda kuongea?
Kuhusu tuzo? Hapana, sijawahi kukaa naye hivi, lakini tunaongea tu, maona kabla ya tuzo tulikuwa tunapiga story.
Si walikuwa wanawaita kwenye vikao au kuhudhuria je?
Nimehudhuria vikao. Omari Omi ndio mwenye mchongo ndo hajahudhuria, lakini si ana watendaji, ana watendaji wake.
Mwenye yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo yeye labda alikuwa anafuatilia mambo mengine, ila kikao cha kwanza tulikuwa wote tunaongea fresh na tulimpongeza. Kikao cha pili dina ya makomediani tulikula siku hiyo bwana.
Ah, mlijichana.
Mwenye mchongo hakuwepo, lakini sisi tulikuwepo, na wale cabinet yake ilikuwepo.
Yuko busy.
Kwa hiyo tuko naye vizuri.
Kuna baadhi ya comedian nimesikia wanajitoa kwenye tuzo, kama brother ambaye uko kwenye game muda mrefu, hii ina tafsiri gani kwa?
Mimi sijasikia mtu aliyejitoa.
Hujasikia? Ah, nimesikia kuna baadhi ya watu kama wanataka kuzisusia and all that.
Mimi sijasikia. Lakini kwa kweli kwa kiasi kikubwa makomedian wamezipokea. Alafu kitu kinapokuja mara ya kwanza, yani lazima kuna mwingine anakuwa na maswali, mwingine hivi, mwingine, lakini ifanyike tu.
Na uje na figisu zake.
Kinachotakiwa ifanyike, mwakani utakuja kuona inaongezeka thamani, inaongezeka thamani mpaka inakuwa hii itakuja kuwa tuzo kubwa sana hii.
Sahi.
Leo nipo, kesho sipo, lakini mtakuja kuniambia itakuwa tuzo kubwa sana. Mwenye mchongo tu asimkelekele akasusa.
Oh yeah. Kitu kikubwa ambacho ungependa kumwambia mwenye mchongo sasa hivi?
Mwenye mchongo mimi nakuombea kwa Mungu uishi maisha marefu, ingawa ulipita kwenye misukosuko ya kaafya, Mungu akasema awe kaa hapa uje kuwaokoa makomedi. Tupiganie kaka Omari. Eti kaka tena umeona mtu ukiwa na hela yani mimi mkubwa kwa Omari.
Ni sawa, ni sawa tu. Si hata Chino unamwitaga kaka.
Chino si
Unajua pale kuna atakayeshinda pia atapata tikiti ya kwenda Marekani. Mfano umeshinda wewe, unakwenda New York City, itakuwaje?
Mimi naomba niondoke na mtaa wangu.
Kivipi?
Yani wale wanga wanga walikuwa wananibishia bishia wote wakakae kwenye ndege tuondoke nao.
Ah, we. Inabidi wazidi, urudi uwape story.
Na nikifika kule mi bwana toka zamani nampenda sana yule Alicia Keys yule. Nitalia, nitarukaruka mpaka nikutane naye.
Wewe unampenda Alicia Keys? Swizz Beatz unajua ni mume wake.
Sawa, kwani wafikiri wewe kila mke wa mtu yuko kwa mume wa mtu?
Sasa wewe mtanga sasa hivi, wewe si una mke.
Yaani kumpenda sio kwamba ndio umempenda.
Sasa kumpenda umemfanya nini?
Yaani umempenda, sio kwamba umempenda, ni kumpenda tu.
Eh. Sasa hivi unakutana na Alicia Keys hapa, wewe unamwambia nini? Kwa Kiingereza sasa.
Kwa Kiingereza najua hapo hapo unafikiri.
Sasa mwambie hapa una practice.
Hata ngoja tukutane. Nikikutana naye nitajua how are you, how are you? Fine, fine. Alicia Keys, I love you. Thank you very much. Mwah.
Nataka nikupeleke kwetu Tanzania, unamwambia.
I want go Tanzania kwa Mama Samia.
Kwa mama tena.
Kwa Mama Samia, si ndio kwake hapa mama, sisi watoto wa mama, au sio?
Eh. So hapo unahisi kwa pigo hizo tu Alicia Keys atakubali?
Yaani nitaongeza vimanjonjo mengi pale, ya kitangatanga yale, na akikubali tu basi kaamia Tanga huyo.
Ya Kitanga sasa. Ah, wewe mwenyewe unakataa bata tamiaje Tanga?
Hatunakaa huko Tabata.
My brother, waambie kitu cha mwisho ambacho ungependa wakijue, wakusupport or what?
Jamani, ndugu zangu wa Tanzania na kokote napoonekana Rick Media, naomba kura zenu. Nimeingia katika kinyang'anyiro cha Tanzania Comedy Awards.
Ukitaka kunipigia kura andika namba 0760 200 999, alafu kutakuja vineno viwili, wewe bonyeza sehemu iliyoandikwa kodi. Kodi yangu mimi kama mimi Mtanga legendary, umeona wa mwaka, unanibonyezea pale unaniandikia TCA 025, utakuwa umenipigia kura. Alafu kuna tunzo nyingine nimeingia na pacha wangu Bambo pale, unabonyeza pale pale kwenye kodi, umeona na kodi yetu ni TCA 057. Tunaomba mtupigie kura, tumehangaika tukiwa pamoja. Mungu awabariki sana. Watch, scrub, message, subscribe, sijui scrub ndio hiyo, umeona Rick Media.
Subscribe. Oh yeah.
Ujiko ujiko bwana.
Asanteni sana ndugu zangu.
Asante sana.
Mimi nataka nimalizie tu, nawashukuru umetupa interview na yes, nakushukuru wewe dada, nakushukuru cameraman na Ricky pia.
Oh yeah.
Yeah.
Thank you so much. I hope umeenjoy, umesikiliza vizuri kabisa kile ambacho Mtanga anakuomba kwamba mpigie kura. Kuna muda tu ukiwa unafanya vizuri, kuna kitu kinatakiwa kiwepo kabatini kinakukumbusha kwamba wewe ni mkali wa miaka fulani. So mi najua ukipata tuzo namna unavyojisikia. So kama unaweza sasa hivi ingia kwenye simu yako, mpigie kura Mtanga, mpigie kura kipengele ambacho yuko na Bambo. Najua wengi tunafurahi tukiwaona pamoja, right? Lakini pia yeye mwenyewe anatufurahisha, so wapigie kura sana kwa sababu they deserve kupata tuzo. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni KB Juma Koba, and this is how we do.